Hapa ni katika kijiji cha Kagera wilayani Mbogwe mkoani Geita katika viwanja vya shule ya msingi Kagera. Na hapa tupo katika tamasha maalum ama tukio maalum la malenga wa ngoma za asili. Huyu ni malenga wa ngoma za asili ambaye anamkabidhi mdogo wake rasmi, anastaafu kwenye masuala ya ngoma za asili. Ngoma za Wasukuma zinaitwa Bununkuli. Kwa nini kamkabidhi bwana mdogo kuendesha zoezi hili la uchezaji wa ngoma za Kisukuma katika ukoo zao? Na kwa sasa hapo unavyoshuhudia ni shughuli inaendelea, namna ambavyo anamkabidhi mdogo wake kuhusiana na ngoma za asili. Bwana, twende kwa watazame tukashuhudia kile ambacho kimeendelea, shughuli nzima katika viwanja vya shule ya msingi Kagera.
Jina langu naitwa Ikambula Kutonja Nyenzeko, ni malenga wa ngoma za asili. Leo ngoma yangu nimekamilisha umalenga wangu, nimestaafu na nimestaafu, nimemwachia bwana mdogo anaitwa Amos Nyenzeko. Hii mbina nimefanya miaka 27 kwa sababu hizi ngoma tangia enzi za mababu zilikuwepo pale nyumbani. Sasa kuna asili ya ngoma pale nyumbani, akikomaa anasimamia mwingine tena. Wenyewe na washauri wale ambao wanajichukulia madaraka ya kuua kabisa ngoma, sio maadili ya nani ya Tanzania yetu, kwa sababu sisi katika Tanzania yetu ule utamaduni ni jadi tangia enzi za mababu na tangia enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naitwa Amos Nyenzeku kutoka Ibambula, ni msanii wa nyimbo za asili, ila sasa hivi nina ngoma nimekabidhiwa mbila na brother yangu anaitwa Ikambula. Najipanga kuendeleza moja kwa moja mpaka pale itakapofika tamati ya kustaafu, na mimi nitakabidhi mwingine, maana kwenye ukoo wetu akitoka Malenga anaingia Malenga, akikuwa huyu anaingia mwingine, basi nikizeeka nitamwachia mwingine. Ama sio shamba, ni kuelimishana tu na nikufuata tu mila, ni kuenzi enzi za mababu wenyewe tu, na waomba wanishike mkono, maana mimi bado ni underground, niko chini sana, sina mdhamini. Basi akijitokeza mdhamini anipe mkono, anisupport.
Mimi majina naitwa Janesti Ndebeto. Unajua hii kazi ni ya kurisishana pale nyumbani. Ni ya kurisishana pale nyumbani. Sababu tukiangalia baba yake alikuwa malenga na baba yake mkubwa alikuwa malenga na baba yake mkubwa alikuwa malenga. Yaani watu watatu walikuwa malenga wote pamoja. Baadaye huyo au nani baba yake abaki mmoja ndio akaendeleza hizi ngoma.
Matias Mihayo Kapalatu kwa jina maarufu Mzee Gungala. Muangalia kijana umri bado mdogo na ngoma anaipenda, aweza akaihimili kuisimamia endapo akiwa mvumilivu, ajitahidi kutafuta kipengele cha kupata mdhamini ili aendelee vizuri, sababu mbina ni kitu furaha za asili hizi. Kama tulivyokusanyika hivi kuwasikiliza hao vijana, Amos tunamsikiliza hapa, tumefurahia leo kuja kuangalia mbina hizi za zamani.